Refresh.
Alright, so naweza nikasema lastly, well, for today kwenye upande wa stories za Bongo tupo na Conboi. Jamani, it's been a while hatujakuwa na wewe kwenye Refresh. You've been so MIA, umepotea kabisa katika macho yetu, sio mitandaoni, simu umezima, rafiki yangu upatikani. Umetukimbia kabisa. But we are glad that you're back. Though tunataka tufahamu sababu gani zilipelekea mpaka ukapotea tu just like that.
Pendelea sana kujifunza kuwa ndani nasoma vitabu. Nisingejua kuproduce, nisingejua kupiga gita. It needs so much time ku practice guitar. Nilikuwa natumia just in guitar tu, nilikuwa natumia masaa 8 kwa siku kupiga gita. You can see hata vidole vyangu vina sugu. Kutumia tu masaa 8 kwenye guitar, it needs, unajua, concentration ya kutosha, na kwa muda mfupi sana nikaweza kupiga gita, na kwa muda huo huo nimeweza kupiga piano. Now that I can play piano, I can play guitar, napiga beat na nimeproduce mwenyewe, na moja kati ya kazi niliyoproduce, na sio kuproduce tu mimi mwenyewe kwa ajili ya kazi zangu, na produce for artists pia, na nimesharekodia watu tayari kwamba nawatengenezea beat, wanarekodi, wana jump in, mimi ndo nawarekodia, nashirikiana nao. Sometime I did that already. Nisingeweza kama ningekuwa muda mwingi niko mtandaoni, muda mwingi nimeshika simu nawasiliana na washikaji without no reason. You feel me? I had to do something about myself first ili kujitafuta, kujiona kwamba where I'm trying to go as a person kwanza, kama Rashidi, kama sio Conboi. You can be whoever you wanna be. Unaweza kuwa chochote, unaweza kufanya chochote. Imagine in a very short while I say to my brother kwamba bro, nataka huu mwaka ukipinduka, I wanna produce myself for myself, yani kwamba ni produce kila kitu mwenyewe nipige, lakini ndani ya miezi 4 3 tayari na produce. Na angalia kwenye EP yangu tayari kuna wimbo ambao nisha produce, nime create mwenyewe kila kitu.
Alright, lakini pia we're glad pia Conboi ameondoka ila hajarudi mikono mitupu. Amerudi na EP yake inaitwa True Story, ina jumla ya track 5. A very good EP, ukiisikiliza ni ngoma zake kali, ila zina story sana. So hapa tupo naye akitupatia review fupi tu juu ya EP hiyo ya kwake.
Ya kwanza nimetengeneza inaitwa About Me, produced by GQ, imepigwa gita na Shetente, imepigwa piano live na Migi, na wimbo wa pili unaitwa Hawajui ambao umeproduciwa na Old Paper Makanta na umeproduciwa na Tufi, pia GQ amefanya mastering. Wimbo wa tatu unaitwa Birthday ambao nimeimba na Ibranation. Shout out kwa Ibranation. Huu wimbo tuliwapa idea sisi kwa sababu sisi ndo tulianza kupiga vyombo mara kwanza. Mimi na Ibra tulipiga gitaa tukarekodi wimbo wetu, tukawakabidhi wakina GQ na kina Migi na kina Shetente. Wao ni walimu kabisa wa mziki na mavyombo nini. Kwa hiyo na wimbo wa nne nimefanya na Big Bro, shout out to him, J Mo ni one of the legend hapa Tanzania, afu ni msanii ambaye ameniinspire sana. Kazi yangu mimi na yeye imekuwa ni kazi moja ambayo ina ukubwa sana kwa sababu nikikumbuka namna ambavyo kabla sijakutana na J Mo, wakati niko kwa Quick Rocka, tulikuwa group tukafanya wimbo wetu kama releasing ya tatu hivi ambao tulimshirikisha Baraka the Prince. Unajua, moja kati ya comment tulizozipata kupitia Quick ni kutoka kwa P-Funk Majani, shout out to him, big bro. Alikuwa anasema kwamba verse ya pili ya Conboi inamkumbusha J Mo, na I was like, yo, I did something mpaka watu na remind one of the biggest rappers. And next thing I met J Mo, unajua na nilipokutana naye he had the same thought kwamba yo, washikaji zake kwamba walikuwa wanavyonisikia wanaonani, one day you should do a song na Conboi. Sasa mimi nimekutana naye namsikilizisha wimbo ambao umebaki part ya verse ya ambayo nilikuwa na wish, it was my dream kufanya na J Mo. Alivyosikia akasema yo yo yo, this gonna be history. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ule wimbo kwangu na history pia, kwa hiyo na uheshimu sana kwa sababu ni one of my biggest dream in the game.
Kufanya kazi na J Mo, I really respect him na vitu vyote alivyoviacha kwenye hizi hatua alizoziacha kwenye game, sisi ndo tunapita nazo. Shout out to him, produced by Paul Maker au vipi? Na wimbo wa mwisho ambao Crazy Story nimeproduce mwenyewe, produced by Conboi, Conboi featuring Conboi, inaitwa Nobody.
Na wewe kwa sababu ya uongo na umbea, kwa sababu moja tu ya uongo na umbea, ya uongo na umbea, ya uongo na umbea, ya uongo na umbea.
Lakini swali lingine ambalo na uhakika walimwengu huko lazima watakuwa wamekaa wanasubiri tusikie kutoka kwa Conboi this time ni kuhusiana na beef kati yako wewe na Lunya ambayo inasemekana lilianza tangu kitambo, yani ilikuwa ni beef ya chini chini and right now it's like you guys are not talking. Nakumbuka tulikuwa na Lunya hapa kwenye Refresh na alizungumza wazi tu kwamba hata mlishawahi kukutana na MJ Records and ulimpita bila kumsalimia. Sababu ni nini mpaka unakuwa na beef na mtu ambaye ulikuwa naye kwenye group moja, kundi ambalo lilifanya vizuri la OMG?
Kitu kimoja bro, sikuwa na hisia yoyote na sikuelewa chochote na wala yani sijui chochote. Nilisikia hizo story, aliniambia my brother, kwa sababu brother yangu, yani sikiliza nikwambieni kitu kimoja ambacho pengine watu hawajui. Mimi sina mambo mengi, yani sina mambo mengi kabisa, mambo yangu ni machache. I only focus on those stuff peke yake, sijui umenielewa bro. And for real, for real nimefocus kwenye hivyo tu. Jibu kubwa ambalo mimi naweza kusema hapa sasa hivi kwamba pengine nilivyokuwa nimenyamaza inaleta majibu mengi.
Kweli, lakini pia Lunya alivyoingia alitoa tano pale kwa watu wote, kwako haikutoka. Tusipeane mikono, mkono wako
Hapana, sio kweli, sio kweli bro, sio kweli. Mimi nasalimia watu, sina tabia ya kuruka watu, uliza. Yani sikiliza bro, nikwambie kitu kimoja. Huwezi ukaprove kwamba yani nikakwambia kwamba ukawaulize watu kwamba mimi niko na tabia gani, lakini mi nasalimia watu, unajua zile kuanzia ninakoishi, majirani zangu, marafiki zangu, watu naokutana nao kwenye kazi, strangers tu ambao nakutana nao tunafanya kazi, lakini nasalimia kila mtu. Najua yani manners, najua manners bro, najua ubinadamu.
lakini
Listen, najua ubinadamu, najua manners na najua mimi ni mtoto wa kiume, I have to act like a real man. Yani najua, listen, I have to act like a real man, kwamba ninapokutana na mtu I have to show to stand up like a real guy. Listen, I have to stand up like this ninavyoongea na wewe yani hapa sasa hivi. Sijui umenielewa kwamba my head up is up. Sijui umenielewa. Kingine chochote ambacho ni negative au vyovyote na kuwa ni energy ambayo mi kwangu si attract. Watu ambao wana meditate wanajua exactly kwamba namna ambavyo unahitaji kuwa na utulivu kwenye meditation. Sasa nikiwa na tatizo lolote, negativity yoyote, chakra yangu moja itafunga ambayo itanifanya mimi nisiweze kuwa mkamilifu yani. Kwa hiyo lazima niwe na upendo, nasalimia watu, niwe na manners. Pale studio ni sehemu ya watu wengi tu, na mimi nilienda kwa shughuli zangu.
na wengi siku ile walikuwepo.
Nilivyomaliza shughuli zangu, I was ready to go, na nilimuaga brother, big bro ambaye nikikutana naye pale ndo ninafikia pale, na everybody knows, washikaji wote wa pale, mabrother wote wanaokaa pale wananiheshimu na mimi nawaheshimu. Nikienda naenda kwa sababu nina shughuli au nina maongezi na Makochali ambaye ni brother, nachukua ushauri kwake na anaelewa mimi nina busara za aina gani, anaelewa nikifika pale nakuaje.
Unaweza kuona labda Lunya alikuja Koni akaondoka. Haiko hivyo.
I don't blame anybody wala I can't talk about anybody else for real. Yani I don't know about anything yani sijui chochote kuhusu watu, sijui kitu chochote kuhusu watu wengine.
Maana unajua ndio imechukuliwa pointi kubwa. Ona, ona, umesema hawapatani hawa, hawapatani.
Mi najua kuhusu mimi na story ya maisha yangu na jamii yangu, majirani zangu, watoto ambao napishana nao kila siku maskani, nakutana nao, mabodaboda ambao wananirusha sometime, ambapo siwezi kupiga kitako, si unajua nikaruka na bodaboda.
Maisha
Maisha yao wanavyoishi hapa na pale yananigusa, kwa sababu Sio muda mwingi ambao mimi na interact na watu. Muda na interact na watu, na interact na real people ambao watu wanaishi real life, wana real life situation. They're going through a lot of stuff, bro.
Refresh.